Asante, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kufika kwenye studio zenu ni kitu ambacho sikutegemea kama nitafika kwenye studio kama hizi. Ni bahati pia, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Basi karibu sana kaka.
Asante pia.
Tuje moja kwa moja tuzungumzie kwanza tasnia yetu ya mchezo wa ngumi, masumbwi haya. Tumeona sasa hivi kama kumepoa poa hivi baada ya mtu mzima Cheka kuwa ametulia kimya muda mrefu, lakini baada ya kushuhudia msiba ambao ulifika tasnia hii ya Thomas Mashali, naona kama mchezo wa ngumi umefifia fifia hivi, na Mohamed juzi alipopata matatizo. Vipi, kuna nini sasa?
Unajua ngumi ni biashara. Na kama ngumi biashara, maboksa wenyewe hapo kuna biashara, promoter hapo kuna biashara. Kila mtu anaoandaa yupo kwenye biashara. Boxer apate hela, promoter apate hela. Hilo ndio kwa tatizo. Na tatizo lingine linatokea kwa viongozi wetu wa boxing Tanzania. Wengi wote sasa hivi kuna vyama zaidi ya vitatu au vinne. Kwa hivyo vyote vinakuwa vina matatizo. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kinawafanya mpaka ngumi unaziona zinadorora sasa hivi. Yaani ngumi zinadorora kwa sababu vyama vimekuwa nao matatizo. Matatizo limetokea kwa vyama, vyama navyo sasa vinazidi kuleta matatizo. Hii ni bonge la tatizo tena kubwa sana kwa masuala ya boxing. Na ukiangalia mchezo ambao ni faida Tanzania unaleta mataji mengi Tanzania ni boxing. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo nadhani ndio hasa mchezo huu umekwama.
Ndio.
Okay, sasa tuzungumzie sasa, tumeshuhudia mara mwisho mwisho umecheza pambano lako kubwa nchini Kenya na tumepata mafanikio kupitia pambano hilo. Wewe unalizungumziaje hilo kwanza?
Unajua mimi napenda kuambia, nirudi tena nyuma, nishaongea kwenye kipindi fulani na kwenye station fulani kwamba mimi ni boxer na kazi yangu ni ngumi. Najua kitu gani ninachofanya. Na nishawaambia kwamba mimi ninapoingia kwenye ringi najua nafanya kitu fulani. Na nishaambia kwamba sitaki nicheze tena Tanzania. Sitaki tena nicheze Tanzania. Kwa nini? Watanzania tunarudiana vile vile tu. Kosi atacheza na Mohamed Matumla, Kosi atacheza na nani? Hakuna kitu tunachopeana zaidi ya kupeana misumari tu. Hakuna faida kuna ngumi. Ndio maana nimeamua mimi nishakataa kucheza na ndio maana ukiangalia muda mwingi sijacheza Tanzania. Maana sitaki tena boxer. Hapo ukitaka nicheze Tanzania nitaletee boxer kutoka nje. Nje ya nchi nicheze Tanzania, lakini sio Kosi acheze na nani, Kosi acheze na nani, wale Manzese, Mabibo, Mburahati, Gongo la Mboto, Sutemeke, mimi sitaki bwana.
Okay, labda tuzungumzie sasa, tumeshuhudia kwamba wenzetu upande wa pili Bongo Flava wakifanya vizuri na wanaishi maisha mazuri, lakini pia katika tasnia ya mpira wa miguu watu wanazidi kufanya vizuri na wanaishi maisha mazuri. Katika upande wa mchezo wa ngumi hili lipoje?
Ndio maana napenda nirudishe tena kwamba ngumi zinadharaulika Tanzania, lakini ukijua kwamba mtu wa kwanza kuleta medali katika swala la michezo ni mwanamichezo bondia, ni mtu wa kwanza kuleta medali kutoka kwenye Olympic, ni mtu wa kwanza kuleta medali ya dhahabu na wakafuata watu wengine wengine. Kwa mchezo wa boxing lakini umesahaulika kutokana hauna promo nyingi, tofauti na wenzetu upande wa pili wana promo, wana wadhamini wengi. Sasa tunawadhamini na mchezo ambao unaonekana wa kiuni, lakini boxing sio kinatoka kiangalia mpaka sasa hivi kutokana na mchezo mwanamichezo anaongoza kwa hela nyingi ni Mayweather. Kama kuna mwingine labda anafuata, lakini ninavyojua mimi ni Mayweather ndo anaongoza kwa mwanamichezo mwenye hela nyingi. Unajua kama ngumi kweli ina faida, lakini Tanzania tumetupa pembeni.
Tunapozungumzia swala hilo tunaamini kuwa kwamba hao wengi waliofanikiwa ni kwa sababu ya management yao nzuri, lakini katika mchezo wa ngumi sidhani kama mabondia wana management. Hili wewe tu upo chini ya Juma, unaweza ukalizungumzia hilo.
Unajua unaweza kuwa na management unasema, lakini ni management nyingine zikawa hazijitambui. Ushaona? Na mtu akawa ana management, ana mtu wote yuko peke yake anajitambua kitu gani anachofanya. Kwanza atakiwa mwenyewe mchezo ngumi, mtu mchezaji mwenyewe unajielewa kama ujue ngumi zina faida au ngumi wewe una hasara nazo gani. Lakini wana michezo wengi wa bondia Tanzania hawajielewi. Hiko ni tatizo kubwa inachofanya mpaka wanakuwa hawapati faida tofauti na wenzetu. Ndio maana tunaonekana sisi wauni.
Maisha yako na kaka yako Cheka mnaishiishi vipi? Wote ni mabondia wakubwa, mnaishiishi vipi yani kama familia?
Mimi na kaka yangu bwana ni mtu mmoja. Brother yangu mimi ndo kanileta kwenye boxing. Mimi nilikuwa nacheza mpira. Nilikuwa mcheza mpira, nimecheza ligi mpaka daraja la kwanza.
Nimecheza timu yangu, nimecheza timu nyingi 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 nyingi. Yaani kakaangu ni mtu namheshimu sana. Ila kwa watu wasioelewa wanakuwa wanapata wanajiuliza sana. Kakaangu ni mtu namheshimu sana. Sababu ndo kanitoa kwenye mpira, kanileta kwenye ngumi. Ni maisha tunaishi maisha ya kawaida sana. Na watu tulizoeana sana. Hata ukitukuta mtu akasema huyu sio mtu na kaka yake. Tunataniana. Watu wachache wanakuwa wanapata sana tabu za kutuelewa kukaa na sisi. Tulikuwa tunataniana kama tushazoea kama tuna babu yake vile. Ndio maisha yetu sisi.
Nyinyi mko wangapi katika familia?
Sisi kwetu tupo watano. Tupo watano na kuna wakati huko tuseme tupo saba. Kuna kaka zetu wa nje na kwa kwetu tupo watano. Ndio.
Katika upande wa masumbwi, katika familia yenu mnaocheza mchezo wa ngumi mko wangapi?
Wawili tu basi. Niko mimi Cosmas Cheka na kakaangu Francis Cheka.
Wewe ni bondia mwenye ndoto za kufika mbali kabisa, na katika kizazi cha sasa bila ubishi, ukiwataja mabondia ambao kwa sasa wapo na tunawatarajia kama taifa kunufaika nao, basi hauwezi kusahaulika. Mipango yako ni ipi katika mchezo wa ngumi kwa siku zijazo?
Mipango yangu ile ile. Nataka niwe mafanikio makubwa. Ndio maana naona miaka, ndio maana katika kila ninapopigana na bondia kutoka nje au ninavyoenda nje, najitahidi niweze kufanya vizuri. Na hilo nashukuru Mungu kwa sasa ndoto zangu zinaendelea kutimia. Nashukuru Mungu, pia nashukuru Mungu kwa baba yangu, anazidi kunipa na mama yangu na familia yangu, anazidi kunipa mlongo mzuri wa boxing. Pamoja baba yangu anazijua boxing kwa sababu kacheza cheza huko kwenye mavita vita huko, kacheza cheza huko mtaani. Basi nashukuru Mungu ananipa mwelekeo mzuri sana wa boxing, na pia nikiwa na kaka yangu, nikiwa najiandaa kwenda kwenye boxing, wanipa mlongo. Ndio maana nimefanikiwa kiasi fulani, ndio maana mechi nyingi unaziona mwenyewe, hata mechi ya mwisho nicheza Nairobi nimeweza kushinda kumpiga South Africa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo naendelea kuyapata. Lakini bado mpaka nifike sasa, mpaka siku nione Tanzania inamtoa boxer ambaye nitapata heshima kubwa sana.